Sehemu ya pili ya Hadubini iliangazia maendeleo ya kitaaluma ya watoto pacha katika shule ya msingi Selei iliyopo jijini Arusha. Je, ni huduma gani ya awali wameipata baada ya kufika katika hospitali ya Mount Meru? Tuliangalia watoto hao ambao walikuwa na changamoto ya kula magodoro. Ungana na mwanahadubini wetu Sechelela Kongola kujua undani wa kisa na sehemu ya tatu.
Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Hadubini inalivalia njuga swala hili kujua hatima ya ufumbuzi wa tatizo hili la watoto waliobainika kula magodoro. Hadubini habari kwa kina mara baada ya kupata maendeleo ya elimu kwa watoto hawa mapacha, iliamua kufuatilia matibabu ya watoto hawa ili kubaini matatizo yao iwapo ni ya kitabibu. Safari ya kuelekea hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru inaanza. Lengo ni kufahamu nini tatizo la watoto hawa mapacha. Mara baada ya kufika katika hospitali ya Mount Meru na kutana na mtaalamu wa saikolojia ambaye anasema amewapokea watoto hawa.
Tumewapokea watoto mapacha ya Miriam na Mariam pamoja na mama yao kutokana na ile shida yao ile kitaalamu ile inaitwa PICA kwa ajili ya check up na matibabu kadha kadha. Kama nilivyosema awali kwamba watahudumiwa matibabu aina mbili, matibabu ya kisaikolojia na matibabu ya dawa au tiba ya kiafya zaidi.
Afisa muuguzi na mratibu wa masuala ya ukatili wa kijinsia kituo cha Mkono kwa Mkono hospitali ya Mount Meru, Lilian Lukumai amekiri kuwapokea watoto hao na kusikiliza historia ya tatizo kutoka kwa mama yao, na habari njema ni kwamba wanastahili kupewa msamaha wa matibabu.
Tumepokea watoto wawili ambao walikuwa na tatizo fulani la kula magodoro, na pia watoto tumewarejista, tumewafanyia registration, tukawapa pia wapate msamaha wa matibabu kwa ajili ya kuonana na daktari bingwa wa watoto ambaye ataendelea nalo watoto ili kujua kama tatizo ni nini.
Ushauri unatolewa hapa jinsi ya kuanza kuwapatia huduma ya kitabibu watoto mapacha.
Watoto hawa tumewafanyia linkage pia kwa ajili ya kuona na mtaalamu wa afya ya akili kwa ajili ya kuendelea kufanya nao session na kuendelea kuwafanyia counseling kwa tatizo ambalo tumeliona.
Watoto hawa wameanza kula magodoro tangu wakiwa na umri wa miaka 3, na kinachofanyika hapa ni kutoa huduma ya kumjenga mama wa watoto hao mapacha kisaikolojia.
Katika kuwapokea watoto hawa tumeweza kuongea na mama, tumefanya psychosocial support kwa mama.
Baada ya mama huyu kupata msamaha wa matibabu kwa watoto wake, daktari wa watoto alianza kuwafanyia matibabu na kubaini tatizo la watoto hao.
Katika ustawi wa jamii umeona watoto wamepokelewa, wamepelekwa, wameenda kutolewa damu, wamepimwa, wametibiwa, na baada ya hapo nikawa nimesubiria majibu, nikapewa yale majibu. Nimepewa majibu nikaambiwa kwamba watoto wangu wana upungufu wa kinga za madini chuma. Ndivyo alivyoniambia. Wamewapa dawa. Dawa nilizopewa nimeambiwa niwape, na kuna dawa amenipa ya kulala. Yaani usiku wanameza kidonge kimoja, wakimeza kile kidonge kimoja walale kwa muda mrefu, lakini wameniambia baada ya muda wa mwezi mmoja niwapeleke tena watoto waende wakachekiwe tena zaidi.
Penye nia pana njia. Mama wa watoto hawa mapacha Joyce Mrema anasema watoto wake bado wanahitaji msaada zaidi wa huduma muhimu.
Naendelea kuhitaji huduma ya kimatibabu kwa sababu bado wanakula magodoro. Aende akachekiwe tena zaidi ni kwa nini anaharisha. Na huyu mmoja bado anaendelea kula magodoro ambaye ndio Miriam, bado anakula magodoro.
Daktari aliyewapatia matibabu ya awali watoto hawa anasema wiki ijayo jopo la madaktari bingwa litawafanyia uchunguzi zaidi watoto hao mapacha. Sechelela Kongola, TBC, Arusha.